Honor your mayor.
Habari mpenzi mtazamaji wa Swahili TV, natumai umeamka vizuri na asubuhi yako imekuwa mzuri mahali popote ulipo ama mahali popote unatutazama runinga ikiwa ni ya Swahili TV. Habari na ukwasi za asubuhi hapa, tukiangalia mambo ya hali ya taifa, tukiangalia je, ni nini ambacho kinaendelea kwenye taifa letu, haswa jana ikiwa ni siku ya Sabasaba na mambo mengi yalionekana yakiendelea siku ya jana. Ilikuwa ni maandamano, kwingine ilikuwa ni mambo ya mshike mshike pale hapa na pale, mabiashara hazikuweza kufunguliwa, mambo mingi yaliweza kutendeka siku ya jana. Kwa hivyo siku ya leo tutakuwa tunazungumzia hali ya taifa yetu, sisi kama wananchi, hii taifa letu linaelekea wapi? Hii hali itasonga hadi lini? Kwa sababu tukiangalia mwezi wa sita kulikuwa na maandamano, tumepoteza watu, watu wamepoteza mabiashara, yani kumekuwa tu ghasia baada ya ghasia, yani mambo hayajakuwa mazuri kabisa. Siku ya leo tutakuwa tunaenda kuzungumza mambo kadha wa kadha katika taifa letu la Kenya, kwa sababu lazima tuzungumze. Utakuwa unawasiliana nasi kupitia ukurasa wetu wa Facebook at Swahili TV. Niandikie hapo kwenye comment section, niandikie uko tuned ukiwa maeneo gani unapata hiki kipindi, ukiwa maeneo gani, kile ambacho ungetaka kuchangia utaweza kuchangia hapo kwenye ukuta wetu wa comment section, na pia ukuta zote zetu, pia za Ngumbao TV tuko live pale. Angalia na uniambie uko tuned ukiwa maeneo gani, unaendelea kupata hiki kipindi ukiwa maeneo gani. Siko peke yangu, niko na mgeni wetu ambaye kwa majina anaitwa, atakuwa anajitambulisha, sitaki kumsema jina lake, atakuwa anatuambia anaitwa nani, ametoka wapi na yeye ni nani. Yeye ndiye tutakuwa tunazungumza na yeye masuala ya kitaifa. Karibu sana, unaweza zungumza na watu kupitia kwenye kamera.
Asante. Nachukua nafasi hii kwanza nijitambulishe. Mimi naitwa Athanas Mainga kutoka Makueni. Mimi ni coordinator wa chama tawala, chama cha UDA. Wakati mwingine hapo nyuma nilisimama kiti cha MCA na chama cha UDA, lakini mambo hayakufaulu. Lakini tukasema kuna siku nyingine.
Kuna siku nyingine.
Ndio.
Karibu sana Bwana Athanas. Acha ni umetoka Makueni, umeongelea Makueni.
Ndio.
Mimi nataka hata sitaki tuanze mahali pengine. Pale nyumbani. Ni nini kiliendelea siku ya jana?
Kwanza niseme jana ilikuwa ni siku ya Sabasaba. Na vile tunajua siku ya Sabasaba ni makumbusho ya mambo yaliyotendeka miaka ya 90 wakati ya kina Raila Amolo Odinga, kina Kenneth Matiba, Charles Rubia walikuwa wamepanga maandamano pale Kamukunji, mambo ya kuuliza haki ya wananchi. Jana niliona maandamano na vujo na vita kwa sababu nilitarajia jana tutakutana tukumbuke yaliyotendeka. Lakini nilishangaa sana kuona ya kwamba maandamano ya jana imebadilika kuwa ni fujo, uharibifu mwingi, vita mingi Kenya. Na sana sana pale kwangu nyumbani Makueni, wote kulikuwa na maandamano. Na yale maandamano ya wote mliona gari inawaka moto, hata kama walienda kuchukua kwa garage wachome. Lakini kitu ambacho tunasababisha kwa haya maandamano ni uchumi wetu. Pale biashara hazifunguliwi, watu hawatoki nje, hakuna kitu kinaendelea. So badala ya tufanye maandamano ya kusukuma yale mambo yatendeke, sisi tunazamisha uchumi wetu. Kwa sababu zile biashara hazifunguliwi, kwa siku tunapoteza pesa nyingi sana.
Kabisa, hiyo ni ukweli.
Na nikiangalia ile mambo inafanyika, iko na siasa mingi ndani. Hii maandamano imeingiliwa na wanasiasa ambao walishindwa kutekeleza mambo zamani.
Kwa hivyo unasema walishinda kutekeleza mambo zamani, ndio maana maybe wanaweza kuwa wao ndio wanasponsor ama wanachangia zile maandamano kukua hivyo.
Unajua wale viongozi wako pale, lazima hii maandamano ina mfadhili. Kuna mtu anasponsor hii maandamano. Na wanatumia ile nguvu ya vijana ambao vijana wamejitokeza, ambao tunawaheshimu sana, wasukume ajenda ya Kenya ndio wapate mabadiliko. Kuna wanasiasa wana hijack hii program ya hii mambo ya vijana. Wanaanza kusponsor vijana wapigane, waende wapigane na polisi, biashara ziibiwe. Please, hiyo si ile maandamano tulikuwa natarajia jana.
Nilikuwa natarajia jana vile Raila alikuwa amesema tukutane Kamukunji, tukumbuke yaliyotendeka. Lakini nimeshangaa sana kuona Kenya inachomeka. Tunaharibu, tunaibiana sisi wenyewe. Tunamalizana sisi wenyewe. Sasa mimi nauliza, tunaendelea mpaka lini? Kwa hivyo pale kwetu nyumbani, nataka niulize vijana wetu wa Makueni. Zile biashara ziko pale wote ni biashara zetu. Ile supermarket iko pale walikuwa wamesema Ngoni ni supermarket yetu. Pale sokoni Marikiti hao ni wamama wetu. Wale vijana wanatuma pale ni vijana wetu. Sasa please naomba tukue na tuongee, tuzungumze. Tuelewane nini tunatafuta. Kwa sababu kama ni kuharibu mali, mimi naona tukiendelea vibaya. Na mimi nauliza vijana wetu, msikubali kutumika na wanasiasa. Wanasiasa wote, sisi wote tunafanana. Tunachukua hiyo advantage, saa ile wewe una nguvu, sisi tuingililie hapo, ndio sisi tupate ile yetu. Lakini wewe unapoteza. Kwa hivyo mimi nataka niulize vijana, kama ni mambo yenu mnafanya, please wanasiasa wakae kando. Mambo ya wanasiasa kuingililia, wewe ndio unaita vijana waende wahutubie, wakipanga hiyo maneno hukukua. Wale wanasiasa wanafanya hiyo kazi pale, tunawaambia shame on you. Yes.
Na mimi niko na swali hapa tu. Nyinyi kama serikali mnakubali wananchi wakuwe na uhuru wa kuandamana, ama mahali ambapo wanasikia wamefinyika wakiamua kuandamana wako na uhuru? Najua saa zingine wanasema nyinyi hamtaki watu waandamane, ama wanasema serikali haikubali, hamtusikizi, ndio maana sisi tunajiondoa tujipeleke huko kwenye streets zetu.
Unajua maandamano iko kwa katiba.
Iko kwa katiba.
Mwananchi amepewa nafasi ya kuandamana. Kisikia kitu imekufinya, uko na haki ya kuinua mkono. Na hakuna serikali imezuia maandamano. Hakuna siku rais amesema msiende maandamano. Kila mtu amepewa nafasi ya kuandamana. Kidogo tu kwa hii maandamano hatufuati sheria saa zingine. Because kulingana na sheria ya maandamano, mnaandika barua, mnasema tutatoka hapa, tutapitia pale, tutakuwa tunafanya hii. But sasa ukiangalia ile maandamano inafanyika Kenya, hata wewe ukiwa rais, hata rais wetu ni mzuri sana. Ukikuwa rais pia hutakubali maneno. Kwa sababu wanasema tunaandamana, wakipata supermarket mlango inavunjwa, kila kitu inaenda. Wakipata biashara yoyote wanapora. Unajua hata kama haki mnayo, tunaomba hiyo haki pia itumike kwa njia mzuri. Tusichukue sheria mkononi ya kwamba polisi akikulinda unaanza kumlazimisha akutupie tear gas. Unaona? Hiyo tunaomba vijana, kila mtu ako na haki ya kuandamana. Andamana ile siku unataka, tufuate, tuandamane kulingana na sheria. Hatuwezi kuandamana kinyume na sheria, alafu sheria ikifanya kazi unaanza kusema pia watu wanaonewa. Hakuna mtu anaonewa, kila mtu ako na haki. Lakini pia tufuate sheria katika maandamano yetu.
Niko na swali tu tukiwa hapo kwenye swala ya maandamano. Unajua wananchi wao wanasema hawasikizwi, na maybe kama ni mambo, sijui kama umeona wengine wanalia mambo ya kiuchumi. Unajua watu wanajiuliza, nyinyi kama serikali mkiona hizi maandamano ama ukiwa tu pale karibu na rais ama viongozi wale wengine ambao wako kwenye serikali, mko na mipango gani kwa wananchi? Mkiona hizi vitu zote zinaendelea, mko na mipango gani kwa wananchi? Ama rais mwenyewe ako na mipango gani kwa wananchi?
Najua Mheshimiwa Rais William Ruto ni baba na ni mzazi na anapenda kusikiza wananchi. Na hapo nyuma wakati vijana pia walileta maneno, pia rais aliita vijana wakaketi, akauliza shida iko wapi. Na yale mambo ambayo vijana wanasema hatuna kazi, najua Kenya kuna shida ya kazi. Vijana ni wengi hawana kazi lakini rais amejaribu kutumia njia zote kazi zipatikane.
kabisa,
Kwa mfano tuko na project ya housing ya manyumba ambayo wale watu wanafanya kazi pale ni vijana wetu. Tuko na saa nyingine ukiangalia mambo ya uchumi, ukilinganisha serikali iliyopita na serikali hii, kuna mambo mengi yamebadilika. Mambo ya uchumi, wakati wa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta watu walibeba sufuria kwa kichwa, punguzeni bei ya unga. Watu wakaandamana kila kona.
Ukiangalia bei ya unga siku ile na bei ya unga leo, mambo ni tofauti. Kwa sababu mimi najua unga ilikuwa shilingi 250. Leo mimi najua kuna unga ya shilingi 140 iko sokoni kilo 2. Wakati ule kulikuwa na shida ya mbolea, fertilizer ilikuwa 7,000, sasa ni 2,500. Wakati ule mafuta ilikuwa karibu shilingi 400. Leo tunazungumzia shilingi 200. Unajua Rais William Ruto amekuwa rais miaka 2 na siku kidogo. Na yote haiwezi fanyika mara moja. Naomba Wakenya, kuna ule muda unapatia mtu unamfanyia mahesabu. Because hata ukiangalia wakati wa mzee Kibaki, mambo mazuri ambayo Kibaki alifanya tuliyaona baada ya karibu miaka 10. Ndio tulianza kusema, oh, kuna barabara ya Thika Road imetengenezwa vizuri, kuna ile imefanyika vizuri, kuna hii imefanyika vizuri. Lakini hii ya Mheshimiwa William Ruto tunataka ile kazi ya miaka 10 afanye na miaka 2. Mtu anapewa nafasi, unaona? Na nataka niulize vijana wetu na Kenya yote, hata kama mambo ni magumu, kwani nyumbani mambo ikiharibika, hauchukui moto uchome store, hauchomi bedroom, hauchomi kila kitu. Kuna njia ya kuzungumza because vile mambo inafanyika Kenya, kuketi chini tuzungumze, saa zingine inakuwa challenge because hawa watu ukiwaita, wengine kuna political influence iko ndani ya hii mambo tunazungumzia, na ndio maana wanasiasa wengi wameanza kusema, oh, tuko na Gen Z, tuko na Gen Z. Kabla hii Gen Z watokee, nyinyi mlikuwa wapi? Na ni wazee. So hawa wazee wanaifanya ngumu mambo ya kuzungumza because when ishakuwa na political influence na mtu anataka kuwin through the youth, unapata hata rais mwenyewe anajua, oh, hii mambo inafanyika, kuna mwanasiasa anasukuma. So hatutakubali mwanasiasa asukume vijana Kenya iharibike ndio tuseme Ruto must go. Unajua kuchoma supermarket haimaanishi Ruto must go na haimaanishi ataenda. Kuna njia zingine za kuongea kama Wakenya, kwa sababu jana nilitarajia tuongee mambo mengine. Kuanzia leo tufikirie tena, hii Kenya ni yetu, si ya Tanzania. Hii Kenya hatujajengewa na Waganda. Sisi ndio tumejenga na sisi ndio tunaweza iharibu. Tunaharibu kwa sababu term ya William Ruto ni kulingana na katiba ni miaka 10. Miaka 10 ikiisha ataenda nyumbani, tutabaki na Kenya yetu.
Sijaelewa, umesema miaka 10, Mkenya anajua ni miaka 5 kwanza.
Nasema na naomba nirudie, ile term limit ya president ni terms mbili. Ndio maana unasikia tukisema two term. Kuna wengine pia wako na maoni ya one term, hiyo pia ni maoni yao, lakini ukweli ni kwamba iwe one term iwe two term, kuna siku itafika rais aende nyumbani. Hatuwezi kuchoma nchi kwa sababu ya mtu mmoja. Hii Kenya si ya mtu mmoja. Hii Kenya ni ya Wakenya milioni 50. So ikisemekana leo tutavunja supermarket zote, biashara zote tutaharibu kwa sababu tunasema one term, then tutakuwa na shida. So mimi naomba Wakenya wavumilie na vijana pia. Mambo ya one term ni kwa ndebe. Watu wajipange na kura na kitambulisho, because huwezi kuamka asubuhi kila siku wewe unasema one term, one term, sijui Kasongo, sijui must go, na huna kura. Itafika 2027 watu wataenda wapige kura wampitishe arudi tena, wewe ukisema tu one term. So watu wajipange kwa njia zingine, wacha hii ya kuharibu biashara. Kuna njia zingine za kujipanga. Kama unataka mtu aende nyumbani, hata mjumbe wako, hata MCA wako, kama ameenda pale kulala, njia si kuenda kwa soko kupiga. Wewe jipange na kura na kitambulisho. Siku ikifika, amuka, enda unyoroshe, enda nyumbani. Lakini wewe kama tunaanza hii kelele
Acha tusikie, sijui mnasema aje, bwana producer utakuwa unanisaidia na hiyo simu iko hapo ndo tuweze kusoma harafa na pia tuangalie wenye wangetaka maybe kuchangia. Kuna namba ambayo iko hapo kwenye screen yako ya 0796956313. Hiyo ndio namba ya hapa ndani ya studio zetu. Tafadhali kama ungetaka kuwasiliana nasi, tuma ujumbe wako hapo sasa hivi. Wenye mko tuned kupitia ukuta Zetu za Facebook, andika hapo kwa comment section, wewe unaweza sema aje kuhusu mambo ambayo tunaendelea kuyaona hapa kwenye taifa letu la Kenya. Uko na lipi la kusema wewe kama mwananchi, wewe kama kiongozi uko na lipi la kusema? Kuna namba ambayo iko hapo kwenye screen, wenye tuko tuned kupitia Facebook, nataka sasa tuweze kusikia maoni yenu kama wananchi. Uko na lipi la kusema? Uko na lipi la kuchangia? Wenye mko tuned Facebook, andika hapo kwa comment section kuhusu msimamo wa nchi ama nchi yetu, hali ya nchi yetu ni gani, kama ni biashara, kama ni serikali, wewe kama mwananchi uko na lipi la kusema? Nataka kushika simu mbili, simu tatu pale tukiendelea tu kuzungumza. Nataka kushika simu mbili, simu tatu wakati ambapo tunaendelea kuzungumza. Piga hiyo namba ambayo iko hapo kwenye screen, piga hiyo namba ambayo iko hapo kwenye screen, piga hiyo namba ambayo iko hapo kwenye screen yako. Tuambie uko tuned ukiwa maeneo gani, uko Makueni, uko Kitui, uko Nairobi, uko Mombasani, mahali popote, uko outside Kenya, kwa sababu najua tuko tuned kupitia Facebook. Kwa hivyo najua hata wale ambao mko nje ya nchi mnaweza kutupata. Kwa hivyo nataka kusikia jumbe zenu, nataka pia kusikia sauti zenu, na pia mtuambie mmeamka aje, mambo iko aje mahali popote mko tuned. Turudi tena hapa Bwana Hadhana, umeongelea mambo ya wanarika tujipange na kura, mimi nikiwa mmoja wao, tujipange na kura, tuseme tu one term.
Yes.
Tukijipanga tu na hizi kura zetu, unajua wanarika wengi wako na uchungu. Sisi tukisema 70% ama asilimia 70 ni ya wanarika. Nyinyi kama viongozi mko na mipango gani kwa sisi wanarika? Kwa sababu ukiangalia percentage yetu, we are jobless, we are unemployed. Ndio maana hata hii time ya kwenda pale tunaipata, hata kwenda kuharibu zile vitu, hao wanaenda kwa sababu ya njaa zao, wengine hawana makazi, so wana take ile opportunity ama advantage ya hizi siku za maandamano. Mko na mipango gani ya ajira kwa wanarika?
Asante. Vile umesema ni kweli ya kwamba namba kubwa ya wale ambao hawana kazi ni vijana. Hiyo tunakubali. Na hiyo vile Mheshimiwa Rais amekuwa akifanya, amekuwa through job employment, creation of jobs. Kuna zile njia nyingi ametumia za kuhakikisha kwamba vijana wetu wamepata kazi. Ni kweli ya kwamba wote hawawezi kupata kazi kwa mara moja.
Ni ukweli.
Lazima kuwe na utaratibu tuhakikishe ya kwamba vijana wetu wengi wameweza kupata kazi ndio waweze kuwa na familia. Because kama hawana kazi hakuna familia. Kwa hivyo, kwa sababu kuna njia nyingi na nimekwambia hii project ya housing, yule mtu anajua hiyo project. Tuko na nyumba zinajengwa Wote, tuko na nyumba zinajengwa Makindu. Ukienda pale unapata ni vijana wetu wengi wanafanya kazi pale. Kwa hivyo tunaomba njia yoyote inatumika tuwe pia positive kwa ile kitu inaendelea. Because tayari tukishakuwa negative, kazi haitafanyika. Pia nataka niulize vijana, kwa sababu ile nguvu iko na vijana sasa, naipenda sana. Tutumie hiyo nguvu vizuri. 2027 sitarajii kuona MCA ako na miaka 40. Nataka kuona 40 and kwenda chini MCAs. Because ukiangalia wale vijana, the ideas vijana wako nazo, tunahitaji kuitumia hiyo nguvu. Tukiwachilia, wataenda kwa street kuandamana. But we want to use that energy wako nayo, waingie kwa serikali, waingie kwa siasa, hata waombe viti ya bunge, viti ya senators. Ndio kwa sababu namba ambayo watu hawana kazi Kenya, namba ni kubwa. Na ukiangalia, juzi nilikuwa naongea na jamaa huko kwetu, alitoka university 202, 2002, mpaka leo hajapata kazi. Na unajua William Ruto amekuwa rais 2 years ago. So tuweke tu pressure polepole ndio kazi zipatikane, hata kule kwa county government wajaribu kusaidia, kwa sababu ukienda kule kwetu Makueni unapata vijana wengi Wote hawana kazi. Vijana wengi huku kwetu Mbooni hawana kazi na kazi hakuna. So tutumie njia yoyote tu, because saa hii ile kazi tunafanya, tunajaribu ku create employment, but hii maandamano inapoteza employment because niko na watu wengi saa hii wamepoteza kazi. Please, kwa sababu the chances za kazi ni kidogo, Tutumie ile tuko nayo. Ingine ikipatikana, but hii ya kuharibu, because ukiangalia the supermarkets, the biashara za watu, already kuna watu wameenda nyumbani hawana kazi. Tulikuwa na shida ya kazi, tunaongezea shida ingine ya kazi. Please, naomba tu kwa heshima, because kuna njia, serikali iko na mpango ya kutafutia vijana kazi na kazi inaendelea. Juzi tulikuwa na Waziri Mutua, kuna vijana wameenda ng'ambo, kuna vijana wanafanya ng'ambo, kazi imepatikana huko. Kuna wengine pia wamesema maneno, lakini kuna wale maneno wengine haikuenda vizuri, tunajua hiyo haikuenda vizuri, lakini kuna wale tayari wameenda.
Maneno ikuenda vizuri, kuna wengine wanasema
Kwa hivyo ile kidogo inapatikana, because population yetu ni kubwa ya wale watu hawana kazi. Ukweli ni kwamba population iko juu, hawana kazi. So njia yoyote inatumika kazi ipatikane, tunaomba tu kwa utaratibu, kwa heshima, because kuharibu na kuvunja haimaanishi tutapata kazi sisi wote kesho. Haiwezekani, because the destruction tunafanya, it is too much. It is too much. And then because hiyo kazi tunaharibu, kama sister yako hakuwa na kazi, wewe ulikuwa na kazi. Wewe umeenda pale anafanya, umevunja, ameenda nyumbani. Sasa wewe na yeye hamna kazi. Kwingine hakuna kazi. So we are doubling the unemployment ambayo si mzuri, na especially the young people, kama hawana kazi, ujue nchi iko kwa shida. Kwa hivyo mimi naomba tu, because najua kuna mpango wa rais, kuna mambo mengi yanaendelea, mambo ya kilimo, wale wanalima, watu tutafute tu njia ambazo, because tukitarajia sisi wote at the same time tupate kazi ya serikali, itakuwa ngumu. Tutafute kazi nyingine ya kufanya, because mimi nashukuru watu wengine naona wanafanya biashara ndogo ndogo. Mtu anauza mayai, mwingine anauza nini, mwingine anauza viatu. Hizo tu ni njia za kutafuta kazi. Lakini ile ya maana mimi nasema tusiharibu nchi yetu kwa sababu ya one term. Hii kitu ni two term.
Mimi sina la kusema.
Inaweza kuwa two term.
Mimi sina la kusema.
Kwa sababu
Wananchi ndio wako na sauti. Unajua.
Nikimalizia tu ya mwisho, nikiongea kama Mkenya, wacha siasa na mambo mengine. Hii siasa inapita. Wale wanasiasa walikuwa kule si wale wako saa hizi. Kuna wale na wanasiasa sasa hivi wanajipanga, wale vijana wako kwa barabara, kesho ndio watakuwa wajumbe. So hii Kenya tusiharibu nchi yetu kabisa kwa sababu ya mwanasiasa anapita. Hao watu wote wanapita. Kesho si mimi nitakuwa hapa, kuna mwingine atakuwa hapa.
Ukweli.
So tuangalie kesho yake, tutaachia nini wale wanakuja. Please Wakenya, hii maneno ya maandamano, we need to think again. Tuache mambo ya kuharibu na kupigana na polisi na kutupa mawe, because wewe umeenda maandamano, bahati mbaya imehappen mtoto wetu amekufa. Kesho yake tukiamuka, bado kule Ikulu rais ndiye ako kule hajatoka, na wewe umeenda. So please, naomba tu tuwe na utaratibu wa hii maneno, tufanye kazi vizuri. Hakuna mtu amezuiwa kuandamana. Kila mtu ako na haki ya kuandamana. Hata mimi nikisikia umenifinya, nitasema nitaandamana hapa.
Acha tusikie wananchi wako na lipi la kusema. Kuna namba ambayo iko hapo kwenye screen, tafadhali. Kuna namba ambayo iko hapo kwenye screen. Tuandikie uko, tuambie uko tuned ukiwa maeneo gani, uko na lipi la kusema. We are talking about the state of the nation. Tunaongelea kuhusu hali ya taifa yetu ya Kenya. Unajua hatuna taifa ingine, sisi wote ni Wakenya na lazima tujiite ka mkutano. Kuna mambo ambayo yalitokea jana, watu wakapoteza watu wao, wengine wakaumia. Yaani mambo ni mengi ambayo yalitokea siku ya jana. Kwa hivyo nataka tuzungumze hayo mambo hapa. Nataka tuyazungumze, tuangalie ni wapi tunakosea, ni wapi tunaweza kosoa kama wananchi, ni wapi tunaweza kosoa sisi kama wananchi. Kuna namba ambayo iko hapo kwenye skrini yako, hiyo ndio namba ya hapa ndani ya studio zetu 0796 95 63 13. Hiyo ndio namba ambayo utakuwa unatuma ujumbe wako. Hiyo ndio namba ya kutuma ujumbe ama kupiga simu. Piga hiyo namba ama utume ujumbe wako hapo. Hiyo ndio namba ambayo nitakuwa natumia kusoma arafa na pia kushika simu pale mwisho. Hiyo ndio namba ambayo nitakuwa natumia kushika simu pale mwisho. Niambie uko tuned ukiwa maeneo gani? Mulinge Tony ananiambia kwa live akiwa maeneo ya Wilson Airport. Hao ni watu wa Facebook. Niambie uko tuned ukiwa maeneo gani? Watu wangu wa Facebook, nataka tuchangamke pale. Niambie uko tuned ukiwa maeneo gani, uko na lipi la kusema, uko na lipi la kusema kuhusu Kile ambacho kinaendelea kwenye taifa letu. Kuna lipi la kusema juu ya kile ambacho kinaendelea kwenye taifa letu? Kuna namba ambayo iko hapo kwenye screen, niandikie, niambie uko tuned ukiwa maeneo gani na uko na lipi la kusema. Kumbuka hapa tumeongelea mambo ya maandamano ya jana, tukaongelea kuhusu ajira kwa wanarika na ni haja wanarika, kama ni mambo ya ajira tunaweza maliza haje mambo ya ajira, tukasema kama ni maandamano tusiende kuharibia wengine kazi. Kuna wanarika wengine kama umeenda kuchoma kazi pale, hiyo kazi inaweza kuwa ni ya mwanarika mwenzako, hiyo kazi inaweza kuwa maybe ni ya ndugu yako, lakini umeenda kuichoma. Kwa hivyo wakati ambapo tunafanya hizi vitu tunaambiwa tukue waangalifu, tutumie, yani najua sisi wote tumesoma. Kwa hivyo wakati ambapo tunaendeleza hizi maandamano tufanye tukiwa makini. Turudi hapa tena, unajua Wakenya wako na mambo mingi ya kusema, na wakati ambapo nilipost ile posta pale, niliambiwa kuna watu ambao wamepoteza watu wao, tuseme watu wao si goons, mtu wao hata hakuwa kwenye maandamano, na kila Mkenya na wengi sana waliona kile ambacho kiliendelea jana. Jana tumepoteza watu, hata mtoto ambaye alikuwa miaka 14 kuna mwenye pia aliaga jana. Nyinyi kama serikali ama ukiwa tu pale upande wa serikali, uko na lipi la kusema?
Kwanza nataka niseme pole kwa wale ambao walipoteza watu wao kwa haya maandamano. Hakuna mtu alikuwa amepanga tupoteze mtu because uhai mmoja, lakini pia kwa sababu najua vile rais alisema mambo kama haya yakitendeka kwa bahati mbaya, kuna ile compensation serikali inafanyia wale watu wamepotea, wale watu wameuawa, maybe wamepigana na polisi, hatujui, lakini kuna ule mpango wa serikali ya kwamba hata juzi ulisikia Mheshimiwa Raila Amolo Odinga akisema wale ambao walipoteza maisha yao kwa maandamano, kuna ile compensation wanafanyiwa. So huo mpango kwa serikali huko, na jambo la muhimu si kucompensate. Tunaomba kila mtu awe salama. Saa ile kuna maandamano, hatuombi mtu afe kwa maandamano. Kwa bahati mbaya tu ikifanyika, pia tunasema pole kwa familia zile na tutawaombea, lakini tuwe waangalifu kwa maandamano, tuwe na amani kwa maandamano. That's the only, tuwe na amani tu, lakini najua serikali kuna mpango wa kufidia wale ambao wameathirika kwa maandamano.
Unajua bado kuna wengine walikufa mwaka jana, lakini hadi wa leo hakuna haki ishaipatikana.
Najua kuna wale haki haikupatikana hadi leo, na ndio juzi maana ulisikia Raila Amolo Odinga akisema wale ambao hawakufidiwa wale wa mwaka uliopita, serikali itie juhudi wale watu wapewe fidia yao. So mimi najua ya kwamba kuna mpango wa wale watu wakuwe compensated. Yeah,
Kuna mpango.
Kuna mpango.
Hata tutumai kuna mpango. Kuna namba ambayo iko hapo kwenye screen jamani. Kuna namba ambayo iko hapo kwenye screen 079695, hiyo ndio namba ya hapa ndani ya studio zetu. Nataka kusikia sauti zetu, nataka kusikia sauti zetu, nisikie wewe kama mwananchi uko na lipi la kusema. Nataka kusikia kama wewe kama mwananchi wa Kenya uko na lipi la kusema. 0796956313, tuambie uko tuned ukiwa maeneo gani, wenye mko tuned Facebook, piga hiyo namba uweze kuchangia kitu kuhusu kile ambacho kinaendelea hapa nchini Kenya. Tupigie simu kupitia hiyo namba. Sasa hivi nitakuwa nashika simu mbili tu wenye mko tuned Facebook. Nataka kushika simu mbili tu ya watu wa Facebook. Nataka kushika tu simu mbili za watu wa Facebook. Nataka kushika simu mbili za watu wa Facebook ili tuweze kusikia na nyinyi mko na lipi la kusema, mko na lipi la kusema, kwa sababu nimepata already mlikuwa mmepiga, lakini ningeomba tu mpige tena, ningeomba tu mpige tena. Nimepata already kuna wale ambao walikuwa wamepiga lakini simu iko karibu, kwa hivyo naomba msamaha. Kwa hivyo mnaomba muweze kupiga tena ili tuweze kuzungumza, naomba muweze kupiga tena. Hiyo namba imeandikwa SMS, hiyo namba inakimbia kimbia hapo ya 0796956313. Hiyo ndio namba ya hapa ndani ya studio zetu, hiyo ndio namba ya hapa ndani ya studio zetu. Nataka tuendelee tu kidogo.
Yes.
Kuna mambo ambayo watu wanaiongelelea sana. Hii ni mambo wanaita ya police Brutality, na kila mahali tunaona #PoliceBrutality. Lakini juzi tu kuna sasa maneno ambayo iliuma wananchi zaidi ya waziri wa usalama. Unasema aje?
Okay. Hii mambo ya polisi, juzi ni waziri wetu wa usalama Bwana Murkomen.
Acha tuweze mnaweza endelea kupiga simu, tutakuwa tu tunamkatisha tu aweze kusikia maswali yenu, atakuwa anajibu. Kwa hivyo tupige hiyo namba, nitakuwa nashika. Tupige namba, wale ambao mnapiga hiyo namba iko hapo, piga sasa hivi. Nitashika simu ya kwanza, simu ya pili tu nitakuwa namkatisha kidogo, anasikia swali then anaendelea. Kwa hivyo tuendelee tu kupiga, nitakuwa naangalia. Unaweza endelea.
Oh, nilikuwa nasema issue ya waziri wetu Bwana Murkomen alisema ya kwamba tuwe na nidhamu karibu na police station, na tumekuwa tukizungumzia mambo ya polisi kutumia nguvu kupita kiasi. Sina mengi pale, lakini yale mambo yamekuwa yakitendeka. Nimeona mwanarika mmoja pale Kasarani analazimisha polisi atupe tear gas. Anamwambia nitupie. Niko na video yake hapa. Tupa hiyo kitu, waambie watutupie. Na ukweli ni kwamba katika maandamano tumeambiwa usitembee na silaha yoyote. Saa zingine tunaenda na mawe. Polisi ni ndugu yetu, polisi ni baba yako. Ako na silaha na ile silaha ako nayo ni ya kukulinda wewe, kujilinda wewe mwenyewe. Kwa hivyo polisi wetu wameelezwa ya kwamba wasitumie nguvu kupita kiasi, na nafikiria wamesikia. Zile cases umeona jana, hiyo maandamano imepita. Saa zingine pia sisi kama wananchi tunatumia nguvu kupita kiasi. Tunatumia nguvu kupita kiasi kwa sababu polisi amesimama na rungu, alafu wewe unatoka pahali uliona wanasukuma mama, wanamwangusha, wanamwekelea marungu. Hapo lazima hata wewe ukiwa polisi pia lazima utajitetea. Kwa hivyo saa zingine tukiwa kama tunapenda Kenya yetu, ukweli wacha kuegemea pande moja. Sisi wote tunahitaji kuangalia vile tunafanya hii maneno, ndugu zetu polisi na pia wananchi, kwa sababu mara nyingi wananchi tunaenda police station kudemand tear gas. Sasa hiyo tumeshika silaha. Kwa maandamano haufai kuenda na silaha yoyote. Ni wewe uamke, kama ni kitambaa yako na maji yako, shika utembee. Lakini umebeba mawe. Polisi pia ni mwananchi na lazima pia hata yeye atajitetea. Kwa hivyo mimi tutaomba because nafikiria maandamano sasa imekwisha jana yote.
Hakuna ingine.
Ile walikuwa wanangojea jana ya mwisho wamemaliza jana. Sasa Kenya tujenge, wale wanataka kutoa rais, wale wanataka kutoa mjumbe, mjipange na kura. Hii mambo ya kuharibu biashara ikwame. Kwa hivyo polisi wetu tunawauliza because najua ni wazazi na mimi najua polisi wetu wamelinda wananchi kabisa. Mimi nasimama na polisi za zingine because jana niliona mama amedhulumiwa na waandamanaji, amekimbia kwa koti ya polisi. Polisi amemlinda, amemuescort mpaka ameenda. So tuangalie jinsi tunavyofanya hii maandamano pande ya mwananchi na pande ya polisi, ndio tusilalie pande moja. Polisi wetu wadhulumiwe pia na wazazi wetu na ni ndugu zetu na dada zetu. Kwa hivyo hiyo nguvu inatumika kiasi, sisi wote tupunguze nguvu ambayo tunatumia. Tupunguze hiyo nguvu ndio mambo ikuwe mzuri. Polisi akulinde, wewe uandamane na amani. Tusibebe silaha, tusibebe mawe, tusibebe rungu. Usilazimishe polisi atupe tear gas. Yeye tear gas si ya kukutupia. Lakini mtu anaambiwa wewe waambie watupe, waambie watupe na ni OCS. Hiyo please, naomba tu tufanye hii kitu kwa utaratibu. Otherwise tutasukumana tu.
Na kwa sababu rais alikula kiapo ya kulinda Kenya, ya kulinda mali, kulinda Mkenya, hakuna vile rais ataketi tu, hata polisi waangalie tu, unavunja tu duka ya Quickmart, unavunja, unaiba maziwa, labda huyo mtu amechukua loan akaweka hiyo biashara. Kwa hivyo haitakuwa haki tukisema ya kwamba ndio polisi yaambiwe hajatumia nguvu mingi, awachane na wewe uingie supermarket ubebe kila kitu. Hiyo haitawezekana. Kwa hivyo tukubaliane, kama ni maandamano tuingie kwa barabara, tuende na amani. Usiku ikifika, kila mtu amechoka, enda ulale, amka kesho, enda kazi. Hii mambo ya kulazimisha mambo na mawe na polisi tupa tear gas, pia itabidi polisi pia watumie nguvu mingi. Waziri Murkomen aliona police station inachomwa. Unaingia kwa polisi na kiberiti, unawasha moto, alafu unataka tu OCS akae tu aone aseme wacha ichomeke, ikiisha nyinyi mwende. Haiwezekani. Lazima pia tuwe na heshima.
Bado hiyo pesa ni ile ya mwananchi, watarudi watoe mfukoni ijenge police station.
Mambo yote tumeharibu, ni sisi tutajenga ile gari yote ya polisi, because kama kulikuwa na police station iko Kasarani ama Jogoo Road, umechoma gari, lazima gari itanunuliwa. Rais hawezi ingia kwa mfuko atoe pesa anunue gari. Itabidi wewe ulipe ushuru, my friend, tununue gari, tulipe police station, tujenge ingine. Kwa hivyo sasa sisi hatuna kazi, tunatafuta kazi, alafu tunaongezea gharama ingine juu ya gharama. Hatuwezi kuwa na kitu inaitwa police station na hakuna nyumba imechomwa. Lazima ijengwe. Nani anajenga? Ile ushuru yetu tu ndio itajenga. Kwa hivyo hii mambo tufanye kwa utaratibu kabisa, kwa sababu hii mambo ya kuchoma polisi, sasa hiyo maandamano imeenda kiwango ingine. Tulikuwa tumezoea kupigana, kutupiana mawe, lakini hii ya kuingia police station na kiberiti, hiyo maandamano imekuwa sasa, hiyo ni ukora na hata mimi siwezi kubali.
Sijui mko na lipi la kusema wananchi, kwa sababu tunaambiwa bado hata tukichoma police station, tuharibu hizi mabiashara, lazima sisi wenyewe tutaingia kwenye mifuko zetu, tuweze kutoa pesa ambazo zitarudi tena zijenge hizi police station. Kama ni magari yatarudi tena yabaiwe, lakini yatanunuliwa tu na ule mfuko wa wananchi. Sijui mko na lipi la kusema kupitia ukuta wetu wa Facebook. Nataka kusikia maoni yenu, nitakuwa nasoma maoni yenu wakati ambapo tunaendelea tu kuzungumza, kwa sababu leo nataka tusikize kutoka kwao. Tunataka leo tu tuwasikize, ndio sisi sasa tukuje na jana wamefanya, jana maandamano mmeiona, mmenyamaza tu, kumetulia, hatujasikia sauti ya rais. Sasa nyinyi, kwa sababu nyinyi ndio mko karibu na yeye na viongozi wale wengine wako kwenye serikali, tunasikiza sasa huko ground yenu kuna nini, mko na mipango gani? Tukiendelea tu, unajua wananchi wanajiuliza, nyinyi kama viongozi na pia wewe ukiwa pale Makueni na kule kwingine, kuna miradi tu tumeona mkizindua places kadha wa kadha, lakini kuna kwingine hii miradi inasemekana ni miradi tu ya kufumbuza watu macho, then inakuja tena inabebwa.
Kuna miradi serikali ya Kenya imefanya kazi kwa wale ambao wanataka kuona. Unajua kuna mtu wako na macho lakini hataki kuona. Kwa mfano ukienda kwetu Mbooni, kuna barabara imetusumbua tangu nizaliwe. Nilipata wanasiasa wanasema barabara ya kutoka Kikima kwenda Chambalasi, mkinichagua nitaweka lami. Kibaki hakuweka, Uhuru hakuweka. Saa hii tunavyoongea, barabara ya kutoka Kikima kwenda Chambalasi imewekwa lami na serikali hii ya William Ruto. Tuko na barabara inatoka Ngoluni kuelekea Itangini. Hiyo barabara inawekwa lami, inaendelea. Tuna barabara ingine imetusumbua miaka yote, inaitwa Emali Ukia. Kutoka Emali pale kuja hapa Ukia Junction, kuna barabara hapo, kila mwanasiasa alizungumzia hiyo barabara. Wiki 3 zimepita, hiyo barabara ilikuwa advertised. Tayari kuna contractor, tukishapata contractor on the ground, barabara inaanza kutengenezwa.
Kwa ile manifesto ya Kenya Kwanza ya William Ruto, kuna mambo mengi tulikuwa tumeandika pale. Tulikuwa tumeongea mambo ya housing project. Tulikuwa tumeongea mambo ya universal health coverage, mambo ya SHA. Tulikuwa tumeongea mambo ya modern market. Ukienda kwetu Kikima, kuna soko inajengwa hapo, a modern market, soko ya kisasa. Ukienda kule Makindu, kuna soko zinajengwa huko. Kuna manyumba yanajengwa Makindu, nyumba 900. Pale wote tuko na nyumba zinajengwa. Tuko na miradi mingi ambayo inaendelea. Lakini ile shida tuko nayo saa hizi, tunalinganisha Mheshimiwa Kibaki na Mheshimiwa William Ruto. Tunalinganisha Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ile kazi alifanya miaka 10 na miaka 2 ya William Ruto. Sisi ni judges, but tuna judge the wrong time.
Niko na swali. Unasema ya kwamba kuwa kazi ambayo Rais William Ruto ambayo amefanya sasa hivi ni kazi ya miaka 10 ya rais ambaye ni hayati Mzee Mwai Kibaki.
Nasema ile kazi ambayo tunataka kuangalia sasa hivi ya William Ruto. William Ruto amekuwa rais miaka 2 na kitu. Lakini matarajio ya wengi na sana sana watu wa upinzani ndio wao wanapiga kelele huku kila siku. Wao wanataka kusema wakati mzee Kibaki alikuwa rais alifanya hii na hii na hii. Unajua hiyo ni mtihani ya kusahisha. Tukikaribia pale, tukisema miaka yake 5 imekwisha, tuangalie miaka ya kwanza 5. Huyu rais amefanya nini? Alikuwa ameahidi nini? Lakini tayari kwa sababu tuko na upinzani ambayo iko na kisirani mingi, hakuna kitu wanaona. Na ndio wanatembea huku kelele mingi. Sasa saa ile maandamano imeharibika, wao wako pale wanasherehekea saa hii. Kenya imeharibika. Labda wanakunywa chai na mandazi pale. Because hawataki kuangalia hata kama unajua, ndio maana katiba ilipeana one term, miaka 5. Hata ukienda shule ukiingia PP1 haufanyi mtihani wako ya mwisho ukiwa grade 3, ama inafika pahali unafanya mtihani wako wa mwisho, unaangaliliwa umefanya hii, wananchi watasaisha waseme wewe tulikupea kiti miaka 5 hakuna kitu umefanya. Miaka 5 ulituambia utafanya hii, haujafanya. But sasa ile mbio iko sasa ni kama rais amemaliza miaka yake 5, tunaenda uchaguzi mwingine. Na tukiwa na hiyo mentality hiyo tuko nayo, hatutaona kitu yoyote inafanyika. Tutaona tu ile mbaya haijafanyika, ile makosa imefanyika. Hiyo ndio kitu tunazungumzia. Lakini ningependa kuuliza wapinzani, pangeni mambo yenu siasa pole pole, bila kisirani, mwache vijana wafanye ile kazi wanafanya. 2027 kuna mtihani. Mwananchi ataamuka asubuhi aende asahishe mtihani, yule ameanguka akwenda nyumbani alishe kuku, yule anarudi atarudi. Lakini ukiangalia Kenya mzima generally, kazi imefanyika. Kazi imefanyika. Ukiangalia ile kitu wananchi wanasema we SHA haifanyi, SHA si mzuri. Ukiangalia manifesto ya Azimio, kulikuwa na universal health coverage. Walishindwa kuimplement. Wale watu walikuwa wa pande hiyo wakati akina Raila au manifesto ya Jubilee ambayo William Ruto alikuweko, Uhuru Kenyatta hakuimplement hiyo kitu kwa sababu kuimplement hiyo kitu iko na negative, itakuwa watu wataichukua kukubali ile mabadiliko, lazima ikuwe na changamoto. Na hii changamoto ndio ilifanya Uhuru Kenyatta akaachana na hii mambo ya universal health coverage. Lakini William Ruto wakati aliingia akasema, because hiyo kitu imekuweko, tumekuwa tukizungumzia miaka mingi, kwa nini tusifanye hiyo kitu tuone? Because sasa hivi ukiangalia SHA ina aina ile enda uchague hospitali vile tulikuwa tunafanya NHIF, ati lazima uende Shalom, lazima uende Kenyatta, lazima uende Nairobi Hospital. SHA inakuanzishia kule kwa dispensary, unaweza kutibiwa kule. So kuimplement hiyo ndio imekuwa shida, na ndio maana unaona watu wengi wanasema hii SHA si mzuri, oh, hii si mzuri. Mambo ya housing project, hata Uhuru alikuwa anafanya project zingine. Sasa hii ndio imekuwa sasa hiyo mambo si mzuri. Because lazima tukubali change. Na change inakuja na vita mingi. Na hiyo change ndio hii tunaona kutoka NHIF kuja pande nyingine kuna shida. Mimi naomba Wakenya, bado mtoto ni mchanga. Huyu William Ruto bado ni miaka 2. Si tukubali tu tuvumilie, miaka hii 5 ikiisha tutakuwa na nafasi ya kuandebe. Twende tunyoroshane hapo.
Sijui mko na lipi la kusema. Kuna Kavai Kavai anasema niko tuned. Boniface Kishboy ananiambia hata yeye ako tuned. JJ Brian aniambie, anasema kwamba nilikuwa naomba mtueleze zaidi kuhusu mambo ya finance bill. Aha, hiyo tutakuwa tunaangalia. JJ Brian, swali lako litakuwa linajibiwa, lakini uliza swali lote kuhusu msimamo wa nchi, mambo ambayo yanaendelea sasa hivi ndio nataka tuzungumzie kwa sasa hivi. Hiyo ndio mambo ambayo ningetaka tuzungumzie. Tuendelee kuendelea kutuandikia ujumbe wako kupitia ukuta wetu wa Facebook at Swahili TV na pia pale kwenye ukuta wetu wa Facebook at Ngumbao TV. Usijaribu kunyamaza, andika kile ambacho uko nacho cha kusema, andika pale, nitakuwa nakisoma. Wenye mngetaka maybe kupiga simu, tafadhali tupige simu. Kuna namba ambayo iko hapo kwenye screen yako, kuna namba ambayo ikiwa hapo, kuna namba ambayo iko hapo kwenye screen yako. Kuna mwingine anaitwa Dennis Nyongesa anasema nikiwa na mwesi in Bungoma County niko live, na anasema ati punda amechoka, hadi ni za uongo kwa serikali za maliza nchi yetu. Sijui unasema aje kuhusu hizi ahadi. Unajua umesema bado mtoto ni mchanga, lakini hebu niulize tu swali kama huyu mwananchi, je, kuna zile baadhi ya ahadi serikali yetu imeweza kutimiza? Unaweza tu waelezea tena, sijui kama huyu ameingia sasa hivi, acha uweze kujibiwa. Dennis Nyongesa kutoka Bungoma County.
Dennis kutoka Bungoma. Kuna mambo mengi ambayo serikali iliahidi. Kuna yale yametimia, mengine hayajatimia. Na kuna muda wa kutimiza. Sijui anatoka huko Bungoma, kuna ndugu yetu huko anaitwa Weta. Mambo huko imefanyika. Juzi tulikuwa na Mumias. Mumias iko huko kwao. Mumias Sugar ilikuwa imekufa. Wakati tulikuwa kwa campaign na William Ruto alisema hiyo Mumias wakora ambao ni matatu watatoroka wakwende. Because matapeli walikuwa wameingia pale. Mwaka uliopita, hata nafikiri ni huu mwaka, pale Mumias Sugar Company biashara zilirudi, wafanyikazi wakalipwa, wakapewa bonus, Mumias ikarudi kazi. So kama ako Bungoma, hiyo ni baadhi tu ya kamoja tu kamefanyika kule. Kule kuna barabara zinafanyika kule. Kule the modern markets zinafanyika kila kona Kenya hii. Hata yeye kule yuko, hata kama punda amechoka, enda tu uangalie tu hiyo kidogo tu unaona hapo. Because ukiangalia Kenya, hata ukiangalia kwa internet, kuna miradi imefanyika nchini Kenya. Tulikuwa tumeahidi mambo ya agriculture. Rais alikuwa amesema ndio uchumi wa Kenya kila mtu ajimudu, lazima mambo ya agriculture, mambo ya kilimo. Kilimo imeshughulikiwa kila kona ya Kenya hii. Mbeleni wananchi walikuwa na shida ya mbolea, bei iko juu, kuna wakora, lakini sasa bei ilisharudi kwa mfuko wa mwananchi. Zile factories za huko Bungoma kwa kina huyo wa miwa huko zilikuwa zimekufa. Rais ameamsha hizo vitu zote zinafanya kazi. So na kuna tulikuwa tumesema pia barabara, masoko, mambo ya housing project, manyumba inaendelea kujengwa kila kona ya Kenya. Kila mtu ameona. Wacha story mingi na propaganda na siasa mingi, manyumba yamejengwa.
Lakini si kila mahali, ni zile tu baadhi ya kuna zile tu places ama counties.
The main towns zile kubwa kubwa, ukiangalia Nairobi, Machakos tuko nazo, Makueni tuko nazo, Nakuru ziko. Jana nimeona ni kama wamechoma Nakuru housing project. Unajua unaenda nchi zingine unapata slums hakuna. So sijui hii project ya housing kwa nini hatuielewi vizuri, hata kama kila mtu hatapata nyumba. Obvious ni kwamba kila mtu hawezi pata nyumba.
Ni ukweli.
Hiyo usidanganye ati kila mtu kwa hii Kenya atapata nyumba. Lakini pia kuna ile in the next 10 years, 20 years, kuna ile mabadiliko utaona kule Kibra, uliona Kibra kumeanza kuwa kurembo, kule Mukuru kwa Njenga, mambo yatabadilika. Kenya yetu mambo ya slums, mambo ya uchafu huko, mambo inapungua. Kwa hivyo tukubali ya kwamba Kenya mambo inafanyika. Na tuangalie, tutoe ile negativity kwanza. Tuangalie tu ile kidogo imefanyika, hata kama ni 10%. Kwanza tuchambue 10%. Hiyo ingine 90% tukimaliza miaka 5 itakuwa imenyooka. Namna hiyo.
Natumai bwana ule alikuwa ameweza kuuliza swali kutoka maeneo ya Bungoma umeweza kujibika. Natumai umeweza kujibika, natumai umeweza kujibika. Kama uko na swali uliza hapo chini kwa comment section, uliza. Bwana Dennis Nyongesa, natumai umeweza kujibika, natumai umeweza kujibika. Na wale wengine maswali yaendelee tu kukuja hapo, nitakuwa naisoma yote. Maswali tuendelee kutuma hapo kwa comment section ya Swahili TV 0796. Na wewe kama unasikia swali yako ni ya kupiga simu, piga simu. Kuna namba ambayo iko hapo kwenye screen 0796 95 63 13. Kuna namba hiyo, namba imeandikwa SMS. Usijaribu kunipigia reverse call. Ukipiga reverse call mimi nakata. Kuna watu wananitumia please call me na reverse call. Hapana, mimi nikiona nika reverse call, mimi nakata reverse call yako tu immediately, na nikiona ni please call me mimi sitakupigia. Kwa hivyo piga simu, piga simu. Credit tu ya 5 bob na then unaweza kuuliza Bwana Dhana swali yoyote ungetaka kumuuliza kuhusu mambo ya serikali. Kama ungetaka kumuuliza swali lolote, ndio huyu hapa, muulize kabisa, atakuwa anaweza kujibu, atakuwa anaweza kujibu. Na kwa sababu Bwana Dhana siku ya leo ama kila asubuhi ndio tunakuanga tunaangalia yale ambayo yalitokea jana, na ulikuwa umeongelea mambo ya swala ya police brutality. Ukasema kama serikali, lakini hii mambo inaonekana ni kama inaendelea kuongezeka badala ya kudidimia, hata baada ya rais kuongea. Unajua kuna wakati polisi walikuwa pale State House, tukaona rais akisema watasimama watetee, lakini jana kuna polisi ambao wameonekana wakitumia ile inaitwa live bullet, hata baada ile ya kuambiwa wasitumie. Hiki ndio kitu ambacho kiko kwenye magazeti yetu ya leo, ndio iko kwenye ile tunasemanga ukifungua tu front page, hiyo ndio kitu inaongelewa sana. Uko na lipi la kusema ndio tusikuwe tumeacha hilo swala?
Pande hiyo ya polisi vile nilikuwa nimesema,
Nataka tu urudie tu kidogo kwa sababu
najua kuna zile cases zimefanyika ya kwamba vijana wetu wameumia kimakosa. Labda kijana amepigwa risasi, ile rubber bullet, hiyo imefanyika. Na kwa sababu kwa muda mrefu tumeambiwa ndugu zetu polisi wasitumie nguvu kupita kiasi, na imefanyika tayari, na tuna vijana wetu wamepotea. Nimeona vijana wamekufa wengi, karibu 19. Ni ombi tu kwa polisi, tupunguze nguvu kidogo. Na vile nimesema pia tupunguze nguvu hata sisi wananchi, kwa sababu hii kazi ile kusumbuana na kuchokeshana, tunachokeshana kuanzia asubuhi hadi jioni tukipigana, tukirushiana tear gas, tukirushiana mawe. Polisi ni mwananchi, ni mtu tu. Anaweza kuwa amekasirika, wengine ni wakisirani, wengine hujui ametoka wapi, apate ameachilia kitu kimakosa imekulima. Kwa hivyo
Kimakosa huyo ni binadamu amelima jamani.
Unaona? Hivi vitu lazima pia tuongee ukweli ya kwamba ile mbio inafanyika kutoka asubuhi. Jana walianza kufungana Thika Road asubuhi. Unajua kuna vile unaweza fanya kitu hata wewe unakasirika. Vijana wamekasirika, polisi wamekasirika. So kila mtu akikasirika, chochote kinafanyika. Kwa hivyo in future, because nimesema ya kwamba maandamano yalikwisha jana. Siku nyingine kakitokea kengine, pia tujue vile tutadili na hii mambo. Tukue polisi, tusilazimishe polisi. Kazi ya polisi ni kukulinda. Hakuna polisi ameamka abebe hiyo kitu akupige nayo. Kazi ya polisi ni kuhakikisha uko salama, na yeye ako salama, na mali yako iko salama. Lakini pia kwa sababu polisi ni mtu wamesoma na wanaelewa hii mambo ya security.
Kweli.
Saa zingine tunajiuliza kwa nini polisi mtu mmoja amepigwa risasi. Jana niliona Kitengela wanavunja hospitali waingie ndani. Unajua polisi ya juu inaenda kufanya nini pale ndani?
Labda uko na kisu kwa mfuko, unaenda kumaliza watu pale kwa hospitali. So polisi kama mtu anaweza kufikiria nikiwachilia. So hii mambo lazima pia tujue vile tutafanya hii maneno, kwa sababu hatuwezi achilia sana pia mtu afanye vile anataka. Tukiachilia na mambo yaharibike. Mimi ni kijana na mimi naongoza vijana. Hapo niko na vijana wengi na mimi napenda hawa vijana sana na mimi najua ile nguvu iko na vijana, tukiitumia vizuri hii Kenya mambo itabadilika.
Ukweli.
Lakini pia tunaweza tumia hii nguvu vibaya, tulete hasara kubwa Kenya yetu. Na nimesema ile hasara yote tunaenda, usifikirie ati rais atagharamika. Ni Mkenya anagharamika, sisi wote, including president mwenyewe. Tutagharamika sisi wote kurudisha Kenya yetu kule ilikuwa. Na ni aibu kubwa na itakuwa shida sana ya kwamba Kenya tumejenga kwa miaka 60, tunaharibu na wiki moja ama mwaka mmoja, tunajirudisha tena kule zero. Kuna watu walilipa kodi, tujenge hii maneno. Kuna mwingine amemaliza shule juzi, bado hujalipa kodi. Please tu usiharibu Kenya. Ngoja tu please. Unajua kuharibu haimaanishi ndio mambo itanyoroka immediately. Hii mambo lazima tuwe na uvumilivu, lazima tuzungumze, lazima tukubaliane kwanza, because tusipokubaliana, nimesema hii Kenya si ya Watanzania, hii Kenya ni yetu. Tukiharibu tunaharibu kwetu, tukichoma tunachoma mali yetu, tukikosa kazi shida itakuwa sisi kwetu, sisi wote. Kwa hivyo mambo ya kuweka kisirani mingi ya siasa na kutumika kisiasa kuharibu Kenya yetu, wacha wanasiasa waende wapambane mambo yao ya siasa. Kama Wakenya wanauliza haki yao, wapewe nafasi yao bila kuingililiwa na wanasiasa, waende waulize ile kitu wanataka. Lakini ikishakuwa influence ya kwa sababu mimi ndio opposition, wacha nifanye kazi na vijana, ndio huyu sijui wanasema one term. Unajua hata yeye kuna watu wanasema two term. So lazima pia tutofautishe mambo ya siasa na Kenya yetu, because tukiendelea vile tukifanya vile tunafanya kwa mwaka mwingine mmoja, yani hatuna Kenya. Tukichoma vile tunachoma na kuiba na nini. Nimeona supermarket inaitwa sijui Magunas. Sasa mtu hata si mwanasiasa, sasa hivi ako nyumbani, kila kitu imebebwa, fridge, maji. So mimi sitaki tubembelezane. Ni kama hii Kenya tunahama, hatuhami hii Kenya, tuko hapa. Na kama ni njia zote zinatumika kulinda Kenya, lazima zitumike, because tunaweza kuwa ndio mimi niambiwe nafuata sheria, wacha niwachilie waende wafanye vile wanataka, alafu kesho mimi ndio rais, mambo yaharibike. Kwa hivyo mimi naomba vijana, tumeangalia hii maandamano kutoka mwanzo mpaka mwisho. Kuna utovu wa nidhamu sana kwa hii siasa, kwa hii maandamano. Hatufuati sheria. Tunakuja na visirani, nipige nikuonyeshe, nipige nikurudishie. Unajua hiyo si Kenya yetu tunataka. Tunataka hii Kenya yetu tuketi chini. Wakenya wamesoma, kuna wanasheria, na ile makosa inafanyika kubwa ni ya kwamba wanasiasa ambao tunataka kuchukua nafasi 2027, sasa tumesimama nyuma ya vijana. Juzi nimeona mjumbe mzima anapeana pesa kwa vijana, vijana wamemzunguka wanachukua pesa. Sasa alikuwa anapeana pesa ya kufanya nini? Vijana hawahitaji kupewa pesa waende maandamano waulize haki yao. Vijana watoke wachukue bendera, wachukue maji, waingie kwa barabara. Wewe ukileta pesa na gari yako kubwa, unataka rais anyamaze ama tunyamaze? Hapana, haiwezekani. So lazima tuheshimiane, lazima tuheshimu Kenya, lazima tuheshimu sheria. Hata kwa kila maandamano kuna sheria iko kwa katiba. Tufuate yale maandamano, ile sheria iko pale. Tukienda nyume nje ya sheria, pia sheria lazima pia ifuatwe. Kwa sababu hatuwezi kuachilia tu ndio tuambiwe tunafuata sheria sana. Otherwise tukiendelea vile tunaendelea sasa, tutaharibu Kenya.
Okay, kuna mwingine, acha tukiendelea kumaliza kwa sababu naona muda unaendelea kukimbia sana. Kuna mwingine anasema "Greetings Makueni County UDA coordinator, you are disseminating knowledge. Thank you for condemning police brutality." Anaitwa Mwendwa. Anasema thank you, you are disseminating knowledge. Thank you for condemning police brutality. Asanteni sana watu wangu wa Facebook kwa sababu ya muda na kwa sababu ya kipindi kile ambacho kinafuata. Nataka sasa kumpea Bwana Danas, yule ambaye ni coordinator wa UDA ama wa chama cha UDA ile kutoka kaunti ya Makueni aweze kuongea na wananchi na haswa vijana, kwa sababu vijana ndo sana sana wanataka kuongelesha. Sasa nataka nikupee muda uangalie tu pale kwenye kamera, najua hapo watakuona vizuri, uongee na wao kama kiongozi wao na pia kama kiongozi ambaye ako upande wa serikali, uko ndani ya serikali. Nataka sasa uongee na wao vizuri sasa.
Asante sana. Kwa vijana wote ambao wananitazama kutoka Makueni kwangu, ambapo mimi ni coordinator wa chama tawala na Kenya yote. Kwanza nataka nishukuru vijana kwa ile nguvu ambayo wako nayo, na pia nishukuru vijana kwa sababu wako na bidii kufanya mambo yao. Na nataka niulize vijana ya kwamba hii Kenya sisi tunawachiwa na wale wazee wako mbele yetu. Tusikubali wale wazee watuharibie Kenya yetu, kwa sababu kesho mimi sijui nitakuwa nini, sijui wewe utakuwa nini, na kama nitakuwa kitu, mimi ndio mtakuwa nyuma yangu. Kwa hivyo sasa mtu ambaye alikuwepo kwa Sabasaba ya 1990 akiwa minister asianze kujifanya ati leo ati anafanya kazi na vijana. Hiyo ni kukutumia vibaya, apate ile kitu anataka. Akishapata wewe unabaki pale. Kwa hivyo mimi nataka niulize vijana, tutaweka mikutano ya vijana, tutaanzia na Makueni, tuongee na vijana wetu. Najua kuna empowerment tunafanya tu za wamama, za vijana. Pia tuketi tuone, kwa sababu vijana wengi hawajajipanga na vikundi. Tuone vile tutasaidia hawa vijana, kwa sababu itafika siku hata sisi tuamke, tupambane na hawa wazee ambao wanatumia vijana wetu. Ukipatia vijana shilingi 300, mwambie enda kwa barabara, mtoto wako amekula 300, mtoto wako anaenda kwa barabara. Wewe unapeleka mtoto wako shule mzuri, ako na kazi mzuri, ama umemtafutia biashara kubwa, alafu wewe unakusanya vijana uwapatie maji ya shilingi 20 na shilingi 300, kijana aende kwa barabara siku mzima, aende atupe mawe, apambane pale na polisi. Kama wanasiasa wote, mimi nikiwa mmoja wao, kama ni kutumia vijana, tuanze na wale wetu. Kama uko na bibi yako na mtoto wako ambaye hata kama ako wapi, wewe peleka haya maandamano kwanza, kwa sababu wale ambao unatumia haujawasaidia kusoma, haujawasomesha. Lakini saa ile mzazi ameng'ang'ana peke yake kusomesha mtoto wake, wewe unataka mtoto aende akapigane na polisi, wewe umefungia wako kwa nyumba. So hao watu vijana, ni sisi tuamue, ni sisi tuketi chini. Mambo ya kutumika kisiasa na wewe hakuna kitu unaomba, please tuachane nayo. Pale kwetu wote hakuna mtu ametoka Amerika akakuja kufungua biashara pale. Hiyo biashara tunaenda kufunga ni ya wale watu wetu wametoka pale. Ndugu zetu wako pale, dada zetu wako pale. Ukienda pale sokoni ni watu wetu. Ukienda pale kwa kuku kwa kina Mtindi ni watu wetu. Sasa wewe unaenda kubomolea huyo mtu, alafu kesho yake mnaamkiana hapo wote, unapata hana biashara, wewe ndio uliharibu. Kwa hivyo mimi vijana nataka niwaulize, hawa kura wanataka kuweka pesa yao kwa maisha yenu shilingi 300, siku moja tutakutana na wao na tutakutana na wao. Kwa hivyo waheshimu vijana wetu. Kama ni vijana wameamua kuandamana, wapewe nafasi yao, waende waandamane bila mwanasiasa, kwa sababu kuona mwanasiasa mzima ameenda kuingia katikati ya vijana, anajifanya anaandamana. Tunajua wewe ndio unapeana hiyo pesa ya maandamano, acha kujifanya hatujui. Na kwa sababu leo unaweza kuwa na nguvu mingi kushinda wengine, Hata siku ya wengine itafika, itabidi tuelewane na tuheshimiane na tuheshimu kaunti yetu na tuheshimu Kenya yetu. Otherwise tukikubali mambo ifanyike vile inafanyika, tutapoteza. Na mimi kama kijana hatutakubali kupoteza kaunti yetu. Vijana wetu wa Makueni wote wapi, tutaketi chini tuongee kama kuna pahali kuna shida, kwa sababu kuchoma, kufunga barabara ya Makindu si hakikisho ya kwamba Ruto will go. Kwenda kuchoma lori haimaanishi Ruto ni one term. Kuna njia zingine tuzungumze hapo chini chini, tuone vile hii maneno tutafanya ikifika pale, hiyo mambo tunataka either itimie ama Mungu atende vile anataka. Lakini kwa sasa mimi nataka niwaulize, usitumike na tajiri ambaye anakupatia shilingi 300. Hiyo ni unga ya siku moja na mboga. Lakini yeye ako na allowance, ako na insurance, ako na mishahara kubwa, watoto wake wako ng'ambo, sijui bibi yake ako wapi. Alafu yeye watoto wake hawezi kuenda maandamano. Kama ni wanataka maandamano, watoto wao kwanza na bibi zao kwanza. Otherwise hatutakubali mambo ingine iendelee kupita hapo, kwa sababu tutapoteza nchi yetu tukibembelezana. Mambo ya kubembelezana, please tuongeeni. Kama kuna shida, kila mwananchi ako na akili. Hakuna ng'ombe kwa siasa. Hakuna ng'ombe inaandamana. Ni watu tunaweza kuzungumza, tuketi chini, tuelewane. Hiyo mambo ingine tutawasaidia. Kama ni kura, vitambulisho, tutawasaidia hiyo maneno. Hiyo msijali, tutawasaidia kila mtu apate. Ndio ikifika kwa ndebe, wewe uende uamue, umalizane na hiyo maneno. Lakini hii hatutakubali.
Asante sana Bwana Dhanas kwa kukubali wito wetu na pia kukuja kuzungumza nasi hapa ndani ya studio zetu. Tumesema ni asanti sana. Natumai vijana wameweza kusikia. Asanteni sana kwa wale ambao mmekuwa tuned kupitia ukuta wetu wa Facebook at Swahili TV na pia ukuta wetu wa Facebook at Ngumbau TV. Nimeweza kuona, lakini kwa sababu ya muda, tafadhali mtanikubali kwa sababu lazima tufuate program venye iko. Lazima tufuate. Tutakuwa tunamtafuta tena, tutakuwa tunamtafuta tena na tena, lakini hiyo siku nyingine nitakuleta wewe na kijana ambaye ako hii side nyingine.
Opposition.
Ndio, nataka kukuleta na opposition. Leo umejitetea juu ulikuwa peke yako. Hiyo ndio ilikuwa advantage, lakini hiyo siku nyingine nita make sure umekaa hapo na nilete, unajua umesema kuna viongozi ambao wanaingia kwenye maandamano, nitakuletea tu kiongozi mmoja, nitakutafuta na nilete mmoja wa viongozi ambaye ako kwenye maandamano wiki ijayo. Taangalia kama nitakutafuta ili uweze mkuje mzungumze, msikizane, msikie ni kina nani wanakosea na ni kina nani hawakosea. Asanteni sana watu wangu wa Swahili TV, hapo ndo nataka kufikisha kwenye kipindi chetu cha habari na ukwasi wa asubuhi. Naitwa Zipora Makamu, tukutane siku ya Ijumaa kwenye kipindi cha Pepeta Iwake, na kutakia wakati mwema na siku njema.
Thank you.